Karibu katika MCL Magazetini leo Jumatano ya Machi 15. Msomaji wako ni mimi Susan Mwilo. Mezani kwangu nina magazeti mawili, gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen. Moja kwa moja ninaanza kuangalia habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Habari kubwa zaidi ni ile inayosema wapinzani wachambua kauli za Magufuli, wanasema wana imani na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wataka tofauti za chama zisiwatenganishe. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni ile inayosema mwenyekiti aliyetimuliwa CCM Iringa akubali yaishe. Na habari nyingine inasema Makalla achukua hatua matukio mabaya Mbeya. Ni baada ya gazeti la Mwananchi kuripoti matukio 11 ambayo yameichafua jiji la Mbeya. Kwa hiyo mkuu huyo wa mkoa ametaka baadhi ya viongozi wa dini na serikali kuchukua hatua mbalimbali kukabiliana na matukio hayo. Habari nyingine inasema wazichapa kugombea pesa ya soda ya Rais John Magufuli ni wakazi wa kijiji cha Vikonje A huko mkoani Dodoma walipogombania shilingi 100,000 ambazo Rais Magufuli alitoa akipita kuelekea Ikulu ndogo mjini Dodoma kule Chamwino. Na habari nyingine pia iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwananchi inasema CCM imesema utaratibu utazingatiwa kumwajibisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Ni kauli aliyotoa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alipofanya mahojiano na kipindi cha Kinagaubaga kilichorushwa jana na idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle. Vile vile habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni ile inayosema serikali yaungana na TLS kesi ya uchaguzi. Nikifungua ukurasa wa pili kuna habari inayosema Mahanga amwangukia msema kweli. Na pia kuna mwendelezo hapa wa ile habari niliyosoma ukurasa wa kwanza ambayo inasema Makalla achukua hatua matukio ya jijini Mbeya. Na vile vile ukurasa wa tatu ni mwendelezo wa habari iliyotoka ukurasa wa kwanza inayosema wazipiga wakigombea shilingi 100,000 ya soda iliyotolewa na Rais John Magufuli. Na vile vile habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu inasema Magufuli ampigia simu Diamond. Katika ukurasa wa tano ni mwendelezo pia wa habari iliyotoka ukurasa wa kwanza inayosema CCM utaratibu utafuata kumwajibisha Makonda. Habari nyingine inasema wenye viti makatibu CCM wapewa rungu. Habari nyingine katika ukurasa wa tano inasema safari ya utafiti wa mafuta gesi asilia Zanzibar kuanza leo. Zanzibar wanaanza huko shughuli ya kutafuta mafuta na gesi asilia. Sisi tayari tulishaanza. Na nikigeuza upande wa nyuma wa gazeti langu la Mwananchi, hapa kuna habari za michezo. Habari ya kwanza inasema kanda ya ziwa waikamia Simba. Habari nyingine inasema Azam kamili yaifuata kibabe Mbabane Swallows katika mechi ya marudio ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Mbabane Swallows ya Swaziland. Na habari nyingine inasema amsha amsha ya noga kombe la FA Arusha. Na sasa hapa nina gazeti la Thecitizen ambalo habari kuu iliyopewa kipaumbele ni ile inazungumzia ripoti ambayo imeeleza kwamba kuna matumaini katika sekta za kibenki. Habari nyingine inasema kwamba wadau wa madini waunga mkono zuio la serikali kuhusu kusafirishwa kwa mchanga. Lakini pia kuna habari hapa inaeleza kuhusu misukosuko wanaopitia familia zile ambazo nyumba zao zinabomolewa kule Buguruni na sehemu ambazo reli imepita kupisha ujenzi wa reli. Katika habari picha hapa kuna namuona Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiwa ameambatana na mke wake wakiwa wameenda kutoa pole kwa Mama Janet Kahama, mke wa marehemu George Kahama ambaye alifariki Jumapili iliyopita akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Thecitizen kuna mwendelezo wa habari ya ripoti inayoeleza kuhusu matumaini katika sekta za kibenki nchini. Vile vile ni mwendelezo wa habari hii ya bomoa bomoa za nyumba ambazo ziko karibu na reli. Vile vile kuna habari hapa inayoeleza kwamba ukosefu wa fedha wafanya ofisi ya CAG kusuasua katika shughuli zake. Na moja kwa moja nageukia upande wa pili, Kuna habari hapa inamuonyesha mwanariadha aliyetunukiwa medali ya dhahabu huko Mumbai. Huyu ni mwanariadha wa Tanzania aliyetunukiwa medali ya dhahabu Mumbai, lakini sasa anaenda kupambana huko London na tunamtakia mafanikio mema, atuwakilishe vizuri Tanzania. Hadi kufikia hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka MCL Magazetini leo. Usikose kujiunga nasi hapo baadaye katika MCL Matukio. Ulikuwa nami Susan Mwilo, asante kwa kuwa nasi.